Watahiniwa 252 kwenye vituo 9 vya mitihani walihusika na udanganyifu wakati wa mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 mwaka huu. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amesema wanafunzi hao hawatopata matokeo ya mitihani waliotekeleza udanganyifu huo. Hata hivyo, uamuzi huo umekosolewa na baadhi ya wataalamu katika sekta ya elimu.
Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amesema kuwa mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 wa mwaka huu ulifanywa kwa uadilifu. Machogu amesema hilo liliwezeshwa na timu ya mashirika mbalimbali ambayo ilisimamia zoezi zima la mtihani.
Ministry of Interior, Teacher Service Commission, National Administration, ICT and Digital Economy helped to ensure that the 2022 KCPE examination was free of malpractices.
Waziri huyo alitangaza kuwa visa 252 vya udanganyifu wa mtihani viliripotiwa katika vituo 9 vya mtihani humu nchini. Hata hivyo, Machogu aliwahakikishia walioathirika kujiunga na shule za upili huku alama zao zikiathiri somo husika pekee.
These candidates have been scored zero in the subjects where they engaged in such malpractices. Nonetheless, the affected candidates' overall mark will be computed less the mark awarded in the affected subject. The candidates will receive their examination results and will transition to secondary school. This is in the spirit of the 100% transition policy.
Kulingana na Henry Indindi ambaye ni mhadhiri, kuruhusu wanafunzi kujiunga na shule ya upili ni hatua nzuri, lakini huenda likachangia visa hivyo kuongezeka katika siku zijazo.
Pamoja na kwamba hilo linawapa nafasi ya kujiendeleza, lakini pia ni muhimu kwetu kama jamii tujiulize maswali kuhusu umuhimu wa uaminifu katika masuala ya elimu na mambo tunayofanya kama jamii, kwa sababu tukiendekeza wizi kwa maana kwamba wanafunzi watapata matokeo yao, hilo tunalolifanya pia linaweza kudhulumu jamii kwa upande mwingine, kwamba tunaendekeza utovu wa maadili, wakakosa kuzingatia uadilifu ambao tunauhitaji tena kama jamii.
Katika mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 wa mwaka uliopita, watahiniwa 320 walinaswa walipotaka kushiriki katika udanganyifu wa mtihani. Nancy Okware, Darubini.